Bwana Isango usiku wa leo alirauka liamba akiwa amepigwa na dafrao namna hii. Bi Mwanaheri anamuuliza, nini kulikoni? Mbona leo kama umepigwa na totovaa? Mbona leo kama vile umepigwa na totoraa? Mbona leo kama vile umepigwa na dafrao hivi, kulikoni? Akasema, wacha nikusimulie. Usiku wa leo nimeota ruya. Nimeota ruya. Ni kama vile nimeota ruya nachezeshwa mahepe mie, nachezeshwa mahepe. Bwana Isango amerauka liamba akiwa amepigwa na totovaa, na totoraa, na dafrao. Bi Mwanaheri anamuuliza, imekuwaje? Akasema, usiku wa leo nimeota ruya nachezeshwa mahepe. Swahili unasemaje hapo? Bwana Isango anachezeshwa mahepe, ilibidi arauke liamba. Yaani kurauka liamba ni kujihimu. Yaani kujihimu ni kuamka asubuhi na mapema. Saa 11 umedamka ule muda alfajiri, ndio kurauka liamba. Sasa baada ya kuota ruya, ruya manake aliota ndoto, anachezeshwa mahepe. Kuchezeshwa mahepe maana yake huyu Bwana Isango aliota anachezeshwa ngoma za kichawi. Kuchezeshwa mahepe huko, anachezeshwa ngoma za kichawi. Sasa alipoamka sasa kutoka kwenye ndoto, ilibidi apigwe na totovaa. Yaani akastaajabia, hii ndoto ni ya namna gani? Hii ndoto ikoje hii? Ilimpa shida sana. Ile ndoto ilimfanya azame kwenye tafakuri ni kwa jinsi gani hii ndoto ilikuwa inamaanisha. Baada ya kusema hayo, changu ni chetu, Kiswahili hazina yetu. Langu jina Emanuel R. Hango, Lumbi kila pahala. Naam.